Doubting Thomases. Wakisikia kitu hapo wanasema haiwezekani, wanasikia ile wanasema haiwezekani. Wakati tuliwaambia tutakuwa na hazina ya affordable housing hapa Baringo, saa hizi budget yetu ya Baringo County kwa affordable housing ni 12 billion shillings in Baringo County alone. Kenya mzima ni budget ya bilioni 600, pesa ambayo haijakuweko katika mipango ya serikali ya Kenya. For the first time we are having a fund that is funding development to the tune of 600 billion in the last 3 years. It has never happened. And many people did not believe. Wengine walitukejeli, hata wengine wakatufanyia maandamano, lakini leo we are seeing affordable housing is changing the skyline of Kenya, is changing the country of Kenya. Ni kweli ama si kweli? Yes. Kwa sababu we have a plan and we know how to deliver on it. Niliwaambia ya kwamba tutakuwa na affordable housing, ndio hiyo inasonga mbele. Saa hizi tuko na vijana 480,000 wanafanya kazi katika program ya affordable housing. Tuliwaambia matibabu tutabadilisha ili mwananchi asiuze mali yake ama shamba yake kulipa gharama ya hospitali. Nikiongea na nyinyi saa hizi wananchi 308,000 wa Baringo County wamejisajili kwa SHA. Wananchi 28.2 million wa Kenya. Nilitumana vile vile last Friday tumetengeneza kamati board ambayo itasimamia Baringo University. Kupigia February tutakuja hapa kuanzisha rasmi na tuhakikishe ya kwamba watoto wa Kenya wanapata nafasi ya kusoma. Tumenyorosha mambo ya CBC. Tumetengeneza madarasa 23,000. Tunajenga saa hizi nikiongea na nyinyi laboratories 1600 hasa katika mashule yale ya kijiji huko, ili watoto wa kule mashinani pia na wao wawe na laboratory, wajue test tube inakaa namna gani, Bunsen burner inakuwa namna gani, chlorine inakaa namna gani, ndio wasione wakati wanaenda kufanya mtihani peke yake. Nyinyi mnanielewa? Tumeajiri walimu ndio hawa. Kufikia hii Januari tutakuwa tumefikisha walimu 100,000. Because that is how to transform a nation. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, nilisema na nitarudia, bottom up was not and is not a slogan. It was not mambo ya kuongea. It was a plan on how to lift Kenya from a third world country to a first world country. Kuna wengine saa hizi ndio wanaanza kutuongelesha, wanasema ati tumebadilisha, ati tumewacha bottom up, ati tumeenda first world. Mimi nataka niwaeleze, waende wasome manifesto ya bottom up. Manifesto ya bottom up iko pamoja na huyu kiongozi amesema hapa, Bwana Ichung'wah. Waende wasome. There is nothing we are implementing that was not in our plan. There is nothing we are implementing that was not part of the manifesto that we sold to the people of Kenya, and they voted for it. 7.2 million Kenyans voted for that manifesto. In that manifesto, we have the National Infrastructure Fund. Page 10 of the Constitution of Kenya Kwanza has the National Infrastructure Fund. So the National Infrastructure Fund sio kitu imetokea hewani. We have not parachuted anything from anywhere. We are simply implementing the plan that the people of Kenya in the elections of the last election voted for. And that is why I am asking Parliament, hiyo kazi yote ambayo tumesema tunaendelea nayo ndio ya kutoa Kenya chini, tukasema from the bottom up, meaning we are getting Kenya from a third world country to a first world country. That is the meaning of bottom up. And that is why we started with food security. We have consolidated our education. We have consolidated our health. We are driving job creation because we have a solid, demonstrable, practical plan ya kupeleka Kenya, taifa letu la Kenya mbele. Nyinyi mnanielewa watu wa Baringo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi.
So I want to tell our friends, wale watu nasikia wanasumbuka sana na mambo ya first world. Wengine wanasema sijui Singapore nini, sijui Malaysia, oh sijui nini, sijui Korea. Mimi nataka ni repeat. This country called Kenya, we are going to do the things that those countries did. They were with us as third world countries. We are going to do what they did. We have done affordable housing. They did not believe it. We did the teacher recruitment and transformation of our education system. They did not believe it. We have transformed our health infrastructure. They are still asking questions. We have moved our country through affordable housing. We are creating jobs in our affordable housing plan, in our export of labor plan, in our digital space plan. They are still asking questions. I want to tell them we are moving forward with Kenya. This first world will be a reality in our lifetime. And we are moving unhindered. We are not being sidetracked. Hatuwezi kupotea njia wakati mahali tunaenda. Kwa hivyo, mimi nawatangazia. Si tumejenga Talanta imekamilika? Si tunajenga Bomas inaendelea inafika April. Mimi nakuja kuanzisha ile reli ambayo ilikwama pale Naivasha. Nasukuma inaenda Kisumu, inaenda Uganda. Hiyo reli itasonga. Mimi nakuja kuanzisha hii barabara nilianzisha juzi, hii ya kutoka kule Mau Summit. Hiyo barabara kufikia mwezi wa 6 mwaka wa 2027, hiyo barabara itakuwa imekamilika. Na kama mtu wako na maswali aweke timekeeper. Si ndio? Yes. Nilisema ile Bomas itakamilika by April, watu wanauliza maswali. Tayari tuko na watu wanataka kutumia Bomas. Watu wako na imani. Wanasema tunajua itakamilika Mei, wako na mkutano. Nimeambia rais wa kule Ufaransa nitakufanyia mkutano hapo ya Friends Africa hapo Bomas. Nyinyi mnanielewa my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na ndio mimi naeleza nyinyi. Hii Kenya ilichelewa miaka nyingi. Kenya ilichelewa miaka nyingi kwa sababu ya maono madogo, kwa sababu ya watu ambao hawataki kufanya kazi, because of negative people, people who don't believe in anything positive for our nation. I want to tell leaders, I want to tell the good people of Kenya, we must believe in ourselves. We must believe in our country. And most importantly, we must believe in God. Na Mungu atatusaidia. Nimeona askofu mmoja amesema kule Mombasa ya kwamba hii safari ya First World, hiyo rais anasema itachukua, hata yeye anaona itafika mapema. Mimi namwambia huyo askofu, mimi nakubaliana na wewe. Na amesema hii yetu itafika mapema kwa sababu tunamwamini Mungu. Kwani nyinyi hamwamini Mungu? Si tunaamini Mungu? Kama wale walichukua miaka 30, sisi tukichukua 10 ama 15, inawezekana ama haiwezekani? Inawezekana ama haiwezekani? So mimi nataka niwaambie wale watu wanajaribu kushindana na mimi, nyinyi watu tafuteni agenda, tafuteni sera, tafuteni mambo ya kuuzia wananchi, wacheni negativity, wacheni kusema ati haiwezekani, sijui haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kwa vichwa yenu, lakini sisi tunajua inawezekana kwa uwezo wa Mungu. Kenya hii itasonga mbele. Ama mnasemaje jameni? Baringo hoye! Baringo hoye! Mnasema inawezekana ama haiwezekani, my friends? Si inawezekana? Si inawezekana? Kama tulibadilisha kilimo saa hizi tunazalisha chakula zaidi, inawezekana. Kama tumebadilisha mambo ya elimu, inawezekana.